Paul Mackenzie na washukiwa wenza 18 wanaoshtakiwa kwa kupanga matukio ya Shakahola watarejeshwa mahakamani kesho, ambapo ombi la upande wa mashtaka la kuzuiliwa kwao kwa siku 180 kutoa fursa ya uchunguzi litasikilizwa. Haya yanajiri huku afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ikitangaza kuwa itaangazia upya faili za uchunguzi kati ya tarehe 23 na 28 Oktoba mwaka huu ili kubainisha ukweli kuhusu matukio hayo.
Zaidi ya miezi 6 baada ya mkasa wa Shakahola kuibuka, swala hilo limesalia kuangaziwa mahakamani, huku mshukiwa mkuu Paul Mackenzie pamoja na washukiwa wengine 18 wakitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Mackenzie na washukiwa wenza watajua hatima yao kufuatia ombi la upande wa mashtaka la kuzuiliwa kwa washukiwa kwa siku 180 ili fursa ya kukamilisha uchunguzi. Akiwasilisha taarifa kuhusu hali ya kesi hiyo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga amesema hatua ya kuzuiliwa kwa washukiwa hao ni kutokana na kutokamilishwa kwa mchunguzi wa Msimbojeni na kwamba mchakato huo utachukua muda mrefu. Kadhalika amesema manusura 65 watafika mahakamani Jumatatu ijayo wakati wa kusikizwa kwa kesi hiyo. Aidha amesema kituo cha kitaifa cha kukabiliana na ugaidi kinatekeleza huduma za ushauri na saa kwa waathiriwa. Washukiwa hao wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali ya ukiukaji wa haki za kibinadamu kufuatia mauaji ya watu zaidi ya 95. Timothy Kipnusu, Darubini.